Leo mtu akitamka la ilaha illallah kabla ya kufariki, mashallah, itazungumzwa ni neema, husnul khatima. Ni kila mahali utasikia mashallah, yule bwana amekufa tamka shahada. Sababu tumezoea kila anayekufa atamki lolote, atamki shahada wala sema yule ambaye yuko katika ghaibuba, ni mtu yufariki wamuona na atamki shahada, pengine yuafa ile kazi yake anaifanya ndio ongeza shilingi 5, ongeza shilingi 10 mpaka yuafa. Na wengine kama anavyotaja Ibn Qayyim rahimahullah, ahwali za hawa watu walikuwa waimbaji wengine, huku yuafa huku yuwaimba. Kwani hakujafa watu waimba? Ameshika gita jamaa apiga paka yuenda huyo yuenda na gita lake huyo, maa salama, suul khatima, yuwafa katika kifo kibovu kabisa, huku apiga gita. Muislamu piga gita huyo, maa salama, shakwenda kunani kunani, ashakufa. Na wengine waondoka duniani wasoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, wasoma Qur'an, asoma Qur'an yuanguka yuwafia pale. Na wengine wafa katika swala, wakati anapomsujudia Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amrisha roho yake achukuliwa akiwa sajid. Na wengine wafariki baada ya kumaliza swala tu, kutoa salamu, hapo hapo yuanguka chini yafariki, aishia katika amali njema. Na wengine wamefunga, wakati wa iftari yuanza kufuturu tu, yuanguka pale pale yafariki, ama amefunga afariki, aishi katika amal salih, kwa sababu aliishi maisha yake katika hali kama hiyo. Sasa namna unavyoishi maisha yako ndivyo utakavyokufia. Ikiwa uliishi maisha yako katika mambo ya kipuzi, ya kipumbavu, wewe umekaa, wengine wapendi nitumie neno pumbavu, sasa sijui mimi neno lingine la Kiswahili lipi kama hili. Kiarabu wasema safihi, ama kama Kiswahili safihi sawa haya, maanake kila mtu usamsikia, wajua lile neno upumbavu silitumie lile. Sasa mtanisaidia nyinyi, ni hilo hilo tu. Kama wewe umo ndio utaona dhiki. Lakini mtu asikiliza mziki yuwalala, ameweka debe bubu bubu ndio yuwalala huyo, mpaka usingizi wamchukua kwa beda, mimi nikisikiza yale madebe ulala vizuri. Hujalala vizuri, shetani akuchezea wewe. Alafu huyu eti atarajia akifikiwa na mauti aseme la ilaha illallah. Usemi la ilaha illallah, utasema bu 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 mpaka ufe. Utakufa na bubu zako hizo. Yaani kuna watu wafa vifo vibaya sana. Ama wengine utaona alagati, piga magati tu, shakula marungi na nini. Haya marungi yatia wazimu jamani. Wallahi alazim, mtu anayekwambia marungi halali kichwa chake kina shoti. Jana tu nimetumiwa message na mmoja katika ndugu zetu. Huyo mtu ampotea, atakayempata apige hii namba. Akataja namba yake, kisha picha ya Dr. Muhammad, huyo wetu jirani. Sasa mimi nikaona sasa huyu si dokta huyu, picha passport size. Mimi nikamjibu yule bwana, huyu wala marungi anapozungumza. Wallahi ilikuwa sijui, naandika tu message najibu, huyu bwana wala marungi na huu ni uongo. Na mimi sijui wala sina uhakika kama ni yeye huyu picha huyu namjua ama siye. Mara jamaa baadaye kuniambia, ni kweli bwana, kumbe ile picha ya dokta. Na dokta tumjua, si jirani yetu. Kisha dokta mwenyewe hajui kama yeye atafutwa. Akampigia simu yule bwana, asema wewe hata sikujui mimi. Si marungi hayo yanamfanya achukue picha ya watu aitie pale aseme ampotea. Jamani, wacheni gati jamaa, wacheni kula mongokaa, mtakufa na wazimu nyinyi. Ndugu zetu, wacheni magati jamani, mtaua watu nyinyi. Mpaka mtu amwambia mpotea kupiga simu, vipi mimi wa kwenye picha? Wewe hata sikujui mimi, ninachukua picha nikabandika hapo nikasema mpotea mtu. Yani lile gati wala la mtuma afanye vituko kama hivi. Leo imefikia wakati hata mtu akipotea ukweli pia huamini.
Maana zimekuwa nyingi sana hizi message. Juzi juzi mmoja amekula marungi akachoka, akazima simu yake akalala, sijui wapi huko. Watu wakatangaza ampotea, anchukuliwa huyo, ampotea, ikawa fujo, waamsha hisia za watu, huyo ampotezwa. Mara jamaa anaamka na magati yake akuja nyumbani, kwa nimekula gati nachoka, shakula marungi huyo. Acheni marungi jamaa. Watu watatembea wengi na wazimu. Mwanzo ya mogokaa anaingia mira ya maboksini ya mapya yanaingia hapa. Kula tu kama uvuki bridge ukirudi tu, wavuka bridge ukirudi, wavuka bridge ukirudi. Kunani nataka upepo, nasikia joto. Huu wazimu, wallahi wazimu huu. Atakumbuka dua ya kulala huyo? Atakumbuka shahada yuafa? Wallahi watu wastiriana tunakufichana, lakini karibuni kuna mtu yuala marungi ameketi kwenye maskani yuala marungi mpaka sijui mshipa wa pressure sijui nini umekatika, ameanguka, ambia ilikuwa basi alikuwa anjipumzi tena, anjua kama yuafa. Alikuwa sema hebu msinipeleke hospitali, mwajisumbua tu. Ni gati stimu hizo mpaka zimemuua zikamkata. Watu wafa vipo vibaya jamani. Mtu yuasimama na gati lake asimama juu, sifuti pumzi, ndio yuenda kumbe. Na wenzake akamwangalia, wacha mchezo bwana, wacha mchezo bwana, hawataka kuona kifo. Wanketi naye pale, wacha mtani huyu jamaa na mtani huyu bwana. Mwenzenu washakwenda. Kisha siku ya pili pale pale palipokufa mwenzao wakaa wao wala. Hawa watatamka shahada hawa. Watu ambao swala za wapita hawajali watu, yani yaumiza roho sana ndugu, tena ndugu zetu tuwaona sisi. Na pale ukienda ukiwasikia, ukipita tukiwasikia wazungumza nini? Basi yule sahaba, sahaba na magati, simfanyisha na masahaba. Nyi mwala marungi mwazungumza mambo ya dini, ndio pale sasa kwa tungwa mambo ya dini na nini. Waulizeni wenyewe watawaambia, wale wenye akili zao watakwambia yale madude si mazuri, ule ni wazimu ule, watu wawache, yatawapa suul khatima. Sallallahu alaihi wasallam. Allah tuongoze sote na ndugu zetu, manake wengi wanaokula ndugu zetu twawajua, wengi wanaokula ni wao. Kuna watu wala kila siku, kila siku, kila siku, Jumatatu mpaka Jumatatu. Sijui afanye kazi gani mtu huyu, manake ana uwezo kila siku kuchoma shilingi elfu sijui ngapi kila siku, na iwazipata, anainua uchumi sana wa nchi. Allahu musta'an.